Chochote katika mwendelezo wa jambo ni kukizungumza kwa upana wake, ambapo insha Allah siku ya kesho ambayo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa 11 tuna mchezo mwingine mgumu ambao unatufanya turudishe ile himaya ya kurudi kwenye nafasi yetu ambayo tunastahili siku zote kuwepo, ambayo ni nafasi ya kwanza, lakini ikitokea basi hata ya pili, ingawaje haturidhiki sana tunaposhika nafasi ya pili. Kwa hiyo pointi tatu hizi za Alliance tuna shida nazo, na pointi tatu za Jumatatu pia tuna shida nazo, ili tusogee pale tunapostahili. Lakini mchezo dhidi ya Alliance, ingawaje wao ndio wako nyumbani, ila wanachama na mashabiki wa Yanga wote ambao wako jijini Mwanza, tunaomba sapoti yenu, mjitokeze, mshangilie, mfurahie, brandi yenu iko uwanjani. Msipokuja mnaishusha brandi yenu. Njoni kwa wingi, muje mweke sawa, mshangilie timu yenu, watu waone ile namna ya hamasa jinsi inavyotakiwa kuwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile swaiba wangu hapa nimekanidokeza kuhusiana na viingilio vya mchezo huo wa wetu dhidi ya Alliance. VIP ni shilingi 10,000, mzunguko ni shilingi 5,000 na watoto ni shilingi 2,500. Hii nimepata kudokezwa. Lakini ile theme ya timu ya wananchi tunakwenda kuifanya kwa upana zaidi. Kwanza ile ahadi ambayo ipo ya kawaida ya kutoka brand Chapa GSM ambao ndio official kit supplier wetu, ambao vile vile ni wadhamini wetu kupitia Godoro GSM Form, wameweka tena mezani shilingi milioni 10 za pointi 3 ushindi zenye kuambatana na goli kuanzia 5 hivi. Hebu tuombe dua hivi 5 kama walivyopiga wenzetu, na sisi tukanyage pale hata tupige wiki, wale watoto kidogo tuheshimiane kwamba brandi kubwa zinakuwaje na zinafanywaje. Kwa hiyo shilingi milioni 10 hiyo ipo kama ahadi ambavyo inaeleza, na GSM wao ndio hili wanalihodhi moja kwa moja. Kwa hiyo vile vile siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi tutakutana saa 3 kwanza, saa 3 kamili asubuhi katika tawi la Mwanza mjini ambalo la Yanga Mwanza mjini ambayo iko mtaa wa Rufiji. Kwa hiyo tunakutana pale na tutakwenda moja kwa moja, tutakuwa na waandishi wa habari ambao wako jijini Mwanza ambao tutaambatana nao tukiwa na mkuu wetu wa msafara ambaye ni katibu mkuu wa Young Africans Dr. David Ruhago, tutakuwa na mkurugenzi wa mashindano Thabit Kandoro, tutakuwa na mzee wetu mzee Gumbo kutoka kamati ya utendaji, tutakuwa na Salum Rupia kutoka kamati ya utendaji, na hilo nitalisimamia mwenyewe Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz. Kwa hiyo mujue kabisa tunachokwenda kukifanya ni Young Africans, kamati ya utendaji imetupa ridhaa, imesema kwa sababu sisi ni timu ya wananchi, kwa hiyo tuna haki ya kwenda kufanya kitu kizuri kwa wananchi. Cha kwanza kikubwa zaidi ni watu 200, mashabiki 200, wanachama kindakindaki 200 wa Young Africans watajitolea damu katika hospitali ya Bugando. Hilo la kwanza, watachangia damu hospitali ya Bugando. Kwa hiyo expectation kwamba lita tatu tatu mara 200 pale itapatikana kama lita 600 hivi za damu tuweze kuisupport Bugando Hospital, kwa sababu we are ni sisi ni timu ya wananchi. Kwa hiyo hilo tunataka tulifanye kurudisha kwa jamii na kuweza kutoa ile support. Vile vile kutoka Godoro Chapa GSM tutagawa magodoro 30 na kuendelea. Kwa hiyo 30 na kuendelea. Kwa hiyo mtakapoona 30 it's okay, mkiona 100 it's okay, lakini kuanzia 30 na kuendelea. Kwa hilo lipo hivyo. Lakini vile vile wakina mama ambao wamejifungua, wakina mama ambao wapo kwenye wodi tofauti tofauti ndani ya hospitali ya Bugando, tutawapatia taulo za kujihifadhi, taulo zisizopungua 200 na kuendelea. Kwa hiyo wale ambao wamejifungua tutawapa special package kwa ajili ya kile kipindi chote cha 40, na wale ambao ni wa siku zao za kawaida tutatoa package yao ambayo itakuwa ikiwahusu wao kama wao. Na vile vile ili kuweza kumfanya huyu mtu atabasamu na uji ambao analetewa na ndugu yake, basi tugawe sukari hata kilo 200 kidogo, tuwape na uma, tuwape vijiko wakorogee huku wakiwa wanapata na Blue Band, kuonyesha kwamba sisi ni timu ya wananchi. Ile theme ile tunapata connectivity ya timu ya wananchi. Kwa hiyo hilo tutalifanya pale pale Bugando. Lakini vile vile Tuangalie namna ya sisi tunavyosapoti Taifa Gesi, sisi tunavyosapoti Sport Pesa, sisi tunavyosapoti GSM kupitia GSM Form na GSM brandi zao zote sehemu kadha wa kadha. Tujue kabisa wananchi mnatakiwa mjitokeze kwenye mechi za Yanga, mjitokeze kuja kuangalia timu yenu, mjitokeze ili kuja kuweka mrindimo wa kile kitu ambacho kinakuwa kinatokea siku husika. Kwa hiyo kwa machache nadhani it's fair enough for me niseme hapa tumemaliza na asanteni. Labda sasa nikaribishe swali.